Endapo tutaleta istighfar, Allah jalla waala atatuzidishia mali, atatuzidishia watoto. Na katika kutuzidishia watoto, yani maana yake ni kwamba kwa maana nyingine ya mbali ni kwamba katika istighfar kuna tiba ya lile tatizo ambalo linasumbua umma zama zetu hizi tulizokuwa nazo. Shida kubwa, ukipita unakuta watu, mtu anauza maji pale, amebandika lebo, anauza maji, dawa hii inatibu pressure, inatibu sukari, inatibu kipara na UTI. Mwisho pale anasema kadhalika inatibu tatizo la ukosefu wa heshima ndani ya nyumba. Sasa ukosefu wa heshima ndani ya nyumba, Allah ametufundisha hapa istighfar, kuleta istighfar, kurudi kwa Allah jalla wa ala. Allah atawazidishieni mali na watoto, atawazidishieni nguvu kwenye nguvu zenu mlizoko nazo. Allah ataongeza nguvu, japo nguvu hapa imetafsiriwa, ahlul ilm tafsiri kwamba yani nguvu ya kuwasaidia katika kupata mali na mambo mengine, lakini ukiangalia hapa kuna watoto na nguvu ya kupata watoto, naam, inajulikana. Kwa hivyo istighfar ni tiba. Naam, kule Dar es Salaam wanasema ni mkuyat. Unajua mkuyat na mukashar. Fanya istighfar, rudi kwa Mola wako, tubia kwa Allah jalla waala. Umeoa, umekosa watoto, nahangaika huku na kule, watoto hakuna, leta istighfar, fanya istighfar kwa wingi, insha Allah utapata watoto. Naam, naishia hapa kwa leo, narudisha maiki hii kwa Sheikh.